Wanasayansi wameeleza hatari ya kifo cha ghafla wakati wa tendo la ndoa. Ndani ya Uhai Online TV ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata makala na taarifa nyingi kama hizi. Inatajwa kwamba tendo la ndoa hufurahisha, na kadiri wakati unaendelea kusonga, tangu enzi za mababu zetu, ni tendo ambalo limetokea kufurahiwa sana na wanaume pamoja pia na wanawake. Hata hivyo pia wale wanaofanya tendo la ndoa wanaweza kuwa kati ya hatari ya kufa kifo cha ghafla, ama wote wanaweza pia wakapata maambukizi ama kuugua wakati wa tendo hilo la ndoa. Huenda unataka kufahamu inakuwa vipi. Unaambia mwanaume anaweza kafia juu ya mwanamke na mwanamke pia anaweza kafia chini ya mwanaume wakati wanapokuwa kwenye tendo la ndoa, yani wakijamiana, jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana na linapotokea matukio kama haya. Kumekuwa na taarifa mbalimbali kwamba baadhi ya watu wamekufa kutokana na unyanyasaji wa kingono, jambo linalowashangaza wengi sana, huku baadhi wakisema ni hali ya kawaida ya kidunia na wengine mara kwa mara hulaumiwa kwa matukio kama hayo, hususan pindi wanapotokea, na wengine wale ambao wanashiriki tendo hili nje ya ndoa. Wengi huwa hawaamini tukio kama hili linapotokea, lakini wataalamu wa masuala ya tiba wameeleza pia kwamba mambo ya haya yanaweza kusababisha mtu kufa wakati wa tendo hilo la ndoa, iwe kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Sasa ndugu yangu, ili usifie kwenye kifua cha mwanamke na mwanamke asifie chini ya kifua cha mwanaume, yametajwa mambo yafuatayo ambayo ni mambo matatu yaliyoelezwa na wanasayansi ambayo yanaweza kusababisha mtu kufa wakati wa kujamiana. Jambo la kwanza inatajwa kwamba ni matumizi mabaya ya dawa. Unaambiwa mara nyingi wanaume wengi hutumia dawa za kitamaduni ama mitishamba ili kuwasaidia kuwa thabiti wakati wa tendo la ndoa, na wengine huzichanganya na bia wakiamini kuwa zitawasaidia katika kuongeza nguvu za kiume. No, ni hivyo huweza pia hata kujamiana na mwanamke zaidi ya mmoja pindi tu ambapo wanatumia dawa hizo za mitishamba. Wakati mwingine baadhi ya wanaume huvuta sigara na madawa mengine ya mihadarati ili kuongeza nguvu zao za kiume. Hili halina ithibati ya kisayansi, lakini ndio mambo ambayo watu hufanya. Kile ambacho hawajui ni kwamba madawa haya huwa na kemikali inayoitwa nitrate ambayo inaweza pia kusababisha shinikizo la damu na kusababisha kifo cha ghafla wakati wa tendo la ndoa. Mwisho wa yote, athari zake huwa ni mbaya licha ya heshima unayopata kutoka kwa mwanamke pindi ambapo wanajamiana. Sababu nyingine ya pili ya kwa nini watu wengi hufariki pindi wanapokuwa kwenye tendo la ndoa ni maradhi ya moyo. Inatajwa hivyo na wanasayansi. Matatizo ya kiafya sio jambo ambalo linapaswa kupuuzwa, ndugu zangu, linapokuja katika swala la kushiriki mapenzi. Mtu mwenye historia ya ugonjwa wa moyo anaweza kufa wakati wa tendo hilo kwa sababu moyo wake pia utafanya kazi ngumu kuliko wakati wa kawaida. Na sababu za mara kwa mara za magonjwa haya ya moyo, hususan kwa wanawake wenye zaidi ya miaka 50 na wanaume wenye miaka 40, na shinikizo la damu, uvutaji wa sigara, pia kisukari na kiharusi na magonjwa mengine, inaweza ikawa ndio sababu nyingine ambayo mara nyingi husababisha magonjwa ya moyo na msongo mkubwa wa mawazo pia. Na mshtuko wa moyo wakati wa tendo la ndoa mara nyingi wanasema kwamba unawakumba wanaume kuliko wanawake, na utafiti unaonyesha wanaume wengi wanafariki wakati wa tendo la ndoa. Kuna visa vipatavyo 34 vya mshtuko wa moyo kati ya visa 4557 hutokea wakati au ndani ya saa moja wakati watu wakiwa wanajamiana. Kuna taasisi nyingi ambazo zimeshafanya utafiti ikiwemo taasisi ya Summit Cug na taasisi ya moyo ya Cedars-Sinai Heart Institute ilisema kwamba utafiti wake ni wa kwanza kutathmini shughuli za ngono kama sababu inayowezesha kusababisha mshtuko wa moyo na wakati wa tendo la ndoa. Utafiti wao ulichapishwa katika ukurasa wa BBC ilikuwa Novemba mwaka 2017, na utafiti huo uliwasilishwa katika mkutano wa American Heart Association wakati wa kutathmini vichocheo vinavyosababisha mshtuko wa moyo. Sababu nyingine ya tatu inayotajwa ni matumizi ya kupindukia ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa ya Viagra imekuwa ikiuzwa katika maduka mbalimbali ya dawa duniani kwa lengo tu la kuwasaidia wanaume hususan wenye magonjwa yaliyoathiri nguvu zao za kiume kuweza kurejesha uwezo wao huo. Kulingana pia na wataalam, wanasema dawa hii inapaswa kutolewa na daktari kwa vipimo vinavyohitajika kulingana na tatizo lenyewe la kiafya. Hata hivyo pia kutokana na upatikanaji kwa njia rahisi ya dawa hizi, madaktari wanasema baadhi ya vijana wanaume ama wanawake pia wakati mwingine huwanunulia waume zao, wamekuwa wakijinunulia kiholela kwenye maduka ya dawa na kuzitumia ili tu kuwaridhisha wapenzi wao. Kulingana na wataalam, matumizi yasiyofaa ya dawa hizi pia Yanaweza yakawa ni sababu ya matatizo ya moyo, hivyo kuweza kuchochea kutokea kwa kifo wakati wa tendo la ndoa. Hizo ndio sababu tatu ambazo madaktari wanasema huchangia zaidi vifo wakati wa kujamiana. Kama ukizichukua sababu hizi tatu ukazifanyia kazi, naamini inaweza tatizo hili sikupata wewe ama lisimpate ndugu yako. Mimi naitwa Everest Kivuyo. Penda zaidi niite mjukuu wa Mzee Kankara. Usisahau pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare chaneli yetu ya Uhai Online TV.